Kwenye hii mambo ya nyakati, Biblia inasema wazi ni walala vyumbani. Biblia ya Kiingereza imetumia inner chamber. Yaani maana yake wakati Daudi ametengeneza ile kwaya ya watu 4,000, usifikiri ilikuwa inaimba kama hii ya kwetu, inaimba mbele za watu. Ile kwaya ilikuwa inaimbia chumbani. Yaani ibada zilikuwa zikiendelea huku, wao wako chumbani. Na huko chumbani wanaishi huko, wanakula, wanavaa, wako huko. Na taifa na mfalme anawalipa mshahara, familia zao zinatunzwa. Amewafundisha na amewaelekeza kwamba nataka muimbe vile Mungu anavyotaka fanyeje, wimbo wimbwe. Wakawa wanaimbia kule. Yaani wao hawalikuwa hawaimbia hadharani, wanaimbia kule. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ya chumbani. Alafu huko chumbani ni madhabahuni. Bwana asifiwe. Sasa ili uelewe, ndio maana nimekuanzia kwa Yakobo, lakini nafikiri hautanielewa. Nataka nikufundishe siri ya kulala wapi? Madhabahuni. Sasa sijui kwenye wa kusoma tuandaaneje? Nataka muwe mnasoma wenyewe. Naomba mmoja afungue Mwanzo sura ya 15 mstari wa 17 na 18. Mwingine hiyo andika kabisa siri ya mwimbaji kulala madhabahuni, kwa sababu naweza kusema kulala madhabahuni, mwingine huelewi ninachokizungumza. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 17 na 18, na nitakuonyesha kitu cha ajabu sana ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha. Mwingine afungue Mwanzo sura ya 22 mstari wa 9. Alafu wewe uliyesoma Mwanzo sura ya 28 mstari wa 11 baki hapo. Tumepata wote? Tumepata? Tumeandika? Naomba tuwe tunaongea. Mimi napendaga nafundisha tunaongea. Sisi waimbaji tungekuwa mtaani tunasema sisi si ni wasela. Wasela wanashirikiana, wanasema sisi si ni wasela, wanasema oya oya, sisi si ni wasela, wana wana, maisha yanaenda. Si ndio watumishi wa Mungu? Hivi wangapi mmewahi kujua kwa nini Mungu alikuwa anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Imewahi hata kwenye akili yako kukujia siku moja kuwaza kwa nini anawatumia hawa watatu? Sasa ngoja nikwambie moja ya siri ya Ibrahimu, Isaka na nini? Na Yakobo. Anza huyu aliyepata Mwanzo sura ya 15 mstari wa 17 na 18. Na naomba anaposoma usikilize kwa makini.
Inasema, ikawa jua lilipokuchwa
Ikawa jua lilipokuchwa,
likawa giza.
ikawa giza.
Tazama, tanuru ya moshi na mwingi unaowaka vilipita kati ya vile vipande vya nyama.
Tazama.
Mstari wa 18. Sikia.
Aha, hapo 12. Aha, najua.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham.
Usingizi ulimshika, maana yake alilala, si ndio? Alafu
Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako.
Sasa ishia hapo hapo, mimi nitaielezea story. Nenda kasome sura yote ya 15, utakuja kuelewa. Ibrahimu alipotaka Mungu, yani Ibrahimu alikutana na Mungu, alafu Mungu akamwahidi vitu fulani, akamwambia yeye Mungu ni ngao na kigao. Alafu Ibrahimu akalalamika, akasema, Mungu, mimi umenipa kila kitu, lakini hujanipa nini? Mtoto. Na nilikwambia jana, kilichomchelewesha Ibrahimu kupata mtoto kama kinavyokuchelewesha wewe kufanikiwa kwenye uimbaji ni kutangatanga. Hebu mwambie jirani yako kutangatanga. Ibrahimu alipoitwa na Mungu kutoka Uru ya Wakaldayo, alipofika hilo eneo la Luzu alijengaga madhabahu, si ndio? Si niliwaambia jana? Alafu alipojenga madhabahu, baada ya miaka michache njaa ikaingia kwenye nchi ya Kanani. Ilipoingia akajiongeza. Hebu sema akajiongeza. Kama na wewe unavyojiongezaga, si ndio? Akapata idea ambayo ilikuwa kidunia ni bonge la idea, akakimbilia Misri. Wakati Mungu amemwambia uende Kanani, mahali nitakapokuonyesha, madhabahuni. Na alipofika madhabahuni, maana yake siku amejenga ile madhabahu. Jana nilikwambia madhabahu ni kituo ambacho Mungu na wanadamu huwa wanakutana, si ndio? Mungu akaanza operation ya kushusha vitu pale madhabahuni. Akamshusha Isaka madhabahuni, akashusha utajiri, akashusha heshima, akashusha kila kitu ambacho Ibrahimu anakitaka. Alafu vile vitu vilivyoshuka madhabahuni, Ibrahimu akawa ameondoka, yuko Misri. Unanielewa?
Akaenda kutanga tanga. Na malaika na Mungu alivyo mwema na mwaminifu, nafikiri waliacha, walikuwa wanazunguka kama mashine, wanashusha, wanaviacha madhabahuni, alafu wale malaika wengine wanaenda mbinguni, alafu Mungu anawauliza mbona mmekuja empty? Wanasema yule jamaa toka ametoa sadaka hajaja tena. Kwa hiyo walikuwa wanarudi, hakuna maombi ya Ibrahimu wala chochote. Kwa hiyo madhabahu ikaendelea kushuka mpaka ikajandi, alafu mpokeaji hayupo, yuko kwenye misele. Bwana asifiwe. Nakwambia ufunuo ambao Roho wa Mungu alinifundisha na kufundisha na wewe. Mungu akaona huyu Ibrahimu analeta ujinga. Akaangalia, akaona Ibrahimu anajivunia kwa kitu gani, akagundua anajivunia mke mzuri, eh? Akawatuma wenye hela. Hebu sema wenye hela. Unajua hofu ya wanaume wote duniani, wanaogopaga pale wake zao wakikutana na wenye hela na wenye vyeo. Yaani tunakosaga raha ila hatusemagi. Na wenye majina. Sasa hapa nitapata mke. Siku moja mimi niwahi kwenda na mke wangu sehemu. Unajua nimeoa mke mzuri, eh? Alafu nikaingizwa sehemu kulikuwa na sherehe ya viongozi na makamanda. I say. Yaani ghafla nikaanza kujiona mimi kadude fulani kanyonge. Baadaye nikasema haiwezekani wewe, mimi sio mnyonge. Mimi nina albamu, hao makamanda hawana hata albamu. Yaani tu iliingia tu hofu kwamba yaani kwa mfano, yaani unajua wanaume tunatengenezaga mapicha yetu kwa mfano, sina uhakika hapa nini. Sasa Ibrahimu alipofika na yeye akapatwa na hilo tatizo. Akasahau na mpako wote alionao. Akaanza kuwaza, hivi kwa mfano wenye hela, wenye majina wakaja na mke wangu mzuri. Akaamua kufanya jambo la pili, akamwambia sasa, si unajua sisi bebi hata tukitafutana kwa ukoo unajua tuna kaundugwe. Akasema bebi, basi kuanzia sasa hivi wewe dada, mimi kaka. Majamaa yakakwapua kweli. Alafu kibaya zaidi alikwapuliwa na mfalme wa nchi yule mwanamke. Maombi aliyoomba Ibrahimu kama yangeandikwa humu, nafikiri Mungu aliyaficha makusudi, wanaume tungeatumia kuua watu. Nakwambia Mungu akaona ngoja haya maombi yasiandikwe. Ibrahimu aliomba maombi kwamba mimi umenitoa Uru ya Wakaldayo, wajinga wale wanachukuaje mke wangu? Bwana asifiwe. Na Mungu akamsikia, alikula vibao yule mfalme. Alafu Mungu akamfukuza. Ukisoma vizuri yule mfalme alimfukuza, alipogundua, Biblia inasema alimfukuza, akampa, akalipa na fidia. Na ndio ulianzia utajiri wa Ibrahimu hapa. Alimpa hela akamfukuza. Na ule utajiri Ibrahimu alifikiri ni baraka, lakini baadaye ukija kusoma vizuri Biblia utakuja kugundua, baadaye alikuja kugundua siku ametoka kumpiga Kedorlaoma, alikuja kugundua ule utajiri haukuwa baraka, hakutakiwa kuuchukua. Yeye alitakiwa asubiri utajiri kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo alivyorudi safari hii akajua kwamba mimi natakiwa nipatie vitu madhabahuni. Akarudi eneo lile lile akajenga tena nini? Madhabahu. Unaona hiyo inavyoenda? Yaani kuna kitu kimeanza kuingia kichwani kwamba mimi ili nifanikiwe ni lazima madhabahu. Alipojenga madhabahu Mungu akaanza kumfanikisha. Vikapita vitu vingi ikiwemo Kedorlaoma, akaja akapata mali, yule jamaa akataka kumbariki na vitu, akasema sitaki vitu vyako, ukinipa utakuja kujisifu kwamba nilitajirikia kwangu. Kwa hiyo unapata kujua kumbe ameanza kupata nini? Akili. Lakini kumbe Isaka alishushwaga kwenye madhabahu kule ile ya kwanza, afu Ibrahimu hajui. Sasa safari hii Mungu kaja, alafu Mungu anaongea azifu. Alishampaga Ibrahimu kitu anachokitaka. Na kweli Mungu alishampa, ila Ibrahimu hakujua namna gani anakichukua. Kwa hiyo anamwambia mimi ni ngao na kigao. Hivi mwahi kumwambia mtu maskini unamwambia wewe ni tajiri? Hawa wahubiri labda hawaangaliagi. Mimi nafanyaga research tukiwaga ibadani, msinionaga nimetulia pale. Huwa naangaliaga kanisa, kwa mfano lilikuwa na maskini sana. Alafu mhubiri anasema mwambie jirani yako wewe ni tajiri. Kuna sura huwa hazielewekagi kabisa. Yaani unaona jamaa hajaelewa somo. Lakini atasema tu hey, wewe tajiri, sasa tunapigwa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walipofika hapo Ibrahimu sasa ndio akaamua kufunguka. Huwa anapendaga kusema akamchana Mungu, akamwambia hakuna, mimi Umeniahidi sana haya maneno, lakini mimi nitakufa, alafu Eliezeri atalisi mali yangu, mimi sina mtoto. Mungu unajua maagizo ya Mungu alikuwaje? Utasoma sura nzima. Akamwambia niletee ndama wa miaka 3 na kondoo wa miaka 3, na alikuwa na nani mwingine, na mbuzi nafikiri wa miaka 3, tena kwa sema mwana mbuzi na hua. Ilikuwa ni kondoo, ilikuwa ndama, kondoo na hua, hua na njiwa, wote miaka mitatu mitatu. Hebu sema mitatu mitatu. Mungu hesabu anazijua. Maana yake anamwambia tengeneza nini? Madhabahu. Yaani hicho unachotaka nikupe, kwa sababu tayari nishamwambia nitakupa Isaka. Akamwambia nitajuaje? Ndio akamwambia niletee hivyo vitu. Alafu akampa maelekezo. Hebu sema maelekezo. Na huu ndio mtihani wa watumishi wa Mungu wote. Maelekezo ya Mungu akikwambia lete msumari, yaani unachotakiwa ni kumwamini Mungu, kujua nyuma ya msumari kuna jambo kubwa kuliko msumari wenyewe, lakini hata ule msumari una maana. Mungu akamwambia hivi, pasua vipande viwili viwili kwenye hiyo madhabahu hizo sadaka. Alafu kipande kimoja unakiweka huku, kingine unakiweka huku. Kwa hiyo wakapasua vipande. Sadaka ziko ngapi? 4, si ndio? Ukipasua sadaka zilikuwa 5. Ukipasua unapata vipande 10 kama utapasua viwili viwili, si ndio? Alafu Mungu akamwambia ukipasua, mimi nitaleta moto, tanuru ya moto, nitaichoma ile sadaka. Na nikiichoma ni ishara ya kwamba shughuli imeisha. Ibrahimu akaanza operation. Mwanadamu bwana ni mwanadamu, akapasua ng'ombe, akapasua ya kwanza, ya pili, nini nini. Alipofika kwa njiwa na hua, akashika hivi, huku kuna njiwa, huku kuna hua. Akaona maskini, akakanjiwa nikapasue, mbona kadogo. Akakapachika hapa kazima kazima. Akakangalia na kenzake akasema aka kwa kuwa vinafanana, akakapachika hapa. Kwa hiyo vipande vikabaki vingapi? 8 badala ya vipande 10. Kumbe kuna jambo la kiroho Mungu analifanya ambalo Ibrahimu akili yake imeishia kwenye sadaka na akafikiri yuko smart kuliko Mungu. Alafu baada ya kufanya hivyo, kwa kuwa details zimekosewa, Mungu akuja. Ndio tumeanzia kusoma mstari. Ibrahimu alivyoanza kuona giza linaingia, hofu kuu. Biblia ikisema hofu kuu, jua aliogopa kweli. Na kinachomtisha kwamba Mungu amekasirika na hajashtuka bado amefanya kosa gani, na alifanya kosa hilo madhabahuni. Ndio maana naogopa sana. Kosa unalolihisi wewe ni dogo sana la kimadhabahu, linaweza likawa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo yeye akaona Mungu hapa amekasirika, afu ajui sasa amefanyia kosa wapi. Giza linaenda, Mungu aje. Na utaratibu wa Mungu alikuwa mara nyingi kwenye sadaka ya jioni anashuka kuanzia saa 9 kwenda mbele na mwisho saa 1. Ikipita hiyo saa 1 haji, kwa sababu ibada ya jioni, dhabihu ya jioni ilikuwa inaisha saa 12. Sasa saa 12 inafika, Mungu hajaja. Ungekuwa wewe unafanya nini? Na unajua kwenye hiyo madhabahu ndiko namtaka Isaka. Na kama amekasirika, maana hata nilicho nacho kitapotea. Huenda hata Sara yale majamaa yakarudi tena naye akaja yakamchukua. Kwa hiyo akaogopa, na nafikiri nilimkuta hofu kama mimi niliwahi kunikuta hofu moja ya Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam ina ujinga fulani. Yaani ukikaa Dar es Salaam hasa ukikaa kwa mtu kuna kahofu kana kujaga kwamba hivi akanifukuza naenda wapi? Kwa sababu unakuta kurudi kwenu hutaki. Na kubaki pale unataka. Sasa Mungu akamtokea kwenye ndoto. Angalia sasa, nitakuonyesha kitu kimoja kimoja kwa hawa watu watatu, Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo, ukione kwa maandiko. Hofu ilipomshika, kausingizi kakaja. Hebu sema kausingizi. Akalala. Alipolala tu Mungu akatokea kwenye ndoto pa. Na Mungu alivyokuja alitamka hukumu direct. Akasema Ibrahimu, yani hakutaka hata salamu. Ibrahimu, ujue hakika uzao wako utakuwa mgeni kwenye nchi ya watu wengine kwa muda wa miaka 400, alafu kisha watarudi hapa. Alafu wakirudi hapa wewe utakuwa umelala na baba zako, yani maana yake utakuwa umekufa. Alafu akampa sababu, kwa sababu uovu wa Waamori haujakamilika. Sasa ngoja nikuonyeshe kilichotokea. Soma mstari ya mwisho, mstari wa mwisho kabisa kwenye hiyo sura, alafu tuhesabu pamoja. Hiyo hiyo 15 Mwanzo.
Mstari wa mwisho kabisa.
Na Mhiti na Mperizi.
Twende taratibu. Na Mhiti mnahesabu moja, si ndio? Na Mhiti nyie mnasema moja, ehe.
Na Mperizi.
Na
Na Mperizi.
ehe.
Na Mrefai.
3,
Na Mwamori.
4, 5,
Na Mkanaani. Na Mgirigashi.
6, 7.
Na Myebusi.
Bado kuna, rudi mstari wa nyuma kidogo, umeanzia katikati, anzia wa pili kabla ya wa 19.
Mkeni.
8, si ndio?
Na Mkenizi.
9,
Na Mkadmoni.
10.
Na Mhiti.
Sasa si umesharukia mwingine. Kwa hiyo kuna makabila mangapi? Zile sadaka ukizipasua unapata vipande vingapi? Yeye akapata vipande vingapi? Maana yake kumbe kwenye sadaka alikuwa anampasua mtu mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ile sadaka aliyoruka kupasua alimruka Mwamori. Na kitendo hicho kikakosti miaka 430 kwenye kanjiwa. Hivi unaelewa Mungu alivyo serious na madhabahu? Maana yake ile sadaka ilikuwa ni anasolve, ilikuwa ni password, anasolve, anaondoa password za wanaokaa kwenye ile nchi, anaseti password mpya. Sasa Ibrahimu umeruka mwenyewe miaka 400 na ngapi? Na mara nyingi kitumishi, details za Mungu ukiziruka. Kwa mfano hiki ninachokufundisha wewe uliyekuja hapa, Mungu amekuleta. Kile ninachokufundisha ukikiruka kukifanyia kazi, yani hata umkomoi Mungu, unajiongezea miaka ya kusota wewe mwenyewe. Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Na usiombe msoto wa shule ya Mungu, ni mgumu. Sasa huko sitaki kuongea kwa hao Waamori, lakini ninachotaka kuambia kwamba Isaka wa Ibrahimu alipatikana kwenye madhabahu, akalala hapo na wakamalizana na Mungu hivyo mpaka Ibrahimu amekufa. Lakini kwa kuwa Mungu ameahidi, na huyo Isaka hakuwa anakuja tu hivi hivi. Isaka naye alikuwa na nyuma, yani anayetafutwa hapo ni Yesu. Mungu amemwahidi. Kitendo cha Mungu kumuita Ibrahimu kilikuwa ni kwa sababu ya Yesu. Yaani anataka mtu ambaye atampitisha Yesu kupitia ukoo wake. Akafa Ibrahimu, alafu lile neno likahamia kwa nani? Kwa Isaka. Sasa angalia kilichotokea. Kabla Ibrahimu hajafa sasa hapo, Mungu akaangalia Ibrahimu maisha yake yote. Hakuna mahali Biblia inasema aliwahi kumleta Isaka kwenye madhabahu. Mpaka Mungu akagundua ili ahadi itimie, Isaka anatakiwa kulala wapi? Madhabahuni. Na wengi mpaka upate ufunuo wa Roho Mtakatifu ndio unaweza ukakiona hicho kitu. Yaani Mungu anapomjaribu Ibrahim, alichokuwa anakitafuta ni kitu kimoja tu. Ni lazima Isaka alale madhabahuni. Alafu wewe mwimbaji unaitwa ni mlala vyumbani, ni mlala madhabahuni. Bwana asifiwe. Sijui kama hivi watumishi naeleweka. Isaka anatakiwa alale ili, hivi mnanielewa eh? Yaani ili mambo yako yatimie lazima ulale madhabahuni. Sasa angalia Mungu alichokifanya. Na Mungu wetu ni yule yule jana leo na hata milele. Hebu soma hiyo sura, kile kitabu cha pili, nimwambia mtu asome wapi? Kwenye Mwanzo ngapi? Soma Mwanzo 22. Inasemaje huo mstari?
22:9 Biblia inasema,
22:9, eh?
wakafika mahali pale
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu,
Ibrahimu akajenga nini? Akajenga nini? Alafu akafanyaje?
akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Akamweka juu ya madhabahu, maana yake akamlaza juu ya nini? Hivi watu wa Mungu mnanielewa kweli? Sijui labda naongea vitu vigumu au nisogee. Isaka analazwa juu ya nini? Analazwa na nani? Na Ibrahim. Alafu anapomlaza tu Mungu anasema sasa nimejua mwache, kwa sababu asingeweza kuchinjwa, si ndio? Lakini kumbe Mungu alichokuwa anakitafuta ni kitu kimoja. Isaka lazima alale madhabahuni, la sivyo Isaka atafeli. Na akifeli Isaka, ahadi ya Mungu imefeli. Ibrahimu alikuwa na Ishmaeli na watoto wengine amezaa na Ketura, lakini huyu mmoja aliyeteuliwa ni lazima alale madhabahuni.
Kanisa lina watu wengi, lakini uliyeteuliwa kuimba ni wewe, na ni lazima ulale madhabahuni. Usipolala madhabahuni umekwenda. Na nitakwambia baadaye nini maana ya kulala wapi? Madhabahuni. Lakini nataka nikuonyeshe Biblia na Mungu anavyochukulia serious kwa mtumishi kulala wapi? Madhabahuni. Alipomlaza tu akamwambia biashara imeisha. Na Ibrahimu hakujua nini kinachoendelea. Kwa sababu Ibrahimu angejua tangu madhabahu ya kwanza anaijenga, ule usingizi alilala madhabahuni asingeondoka, angebaki kule kule. Isaka naye alipolala madhabahuni maisha yakaendelea. Alafu Isaka alikuwa jamaa mmoja soft. Hebu sema soft. Isaka hakuwaga mtu wa shida, yani yeye kwanza alikuta mali, kila kitu kiko sawa, nini, alikula bata tu. Alichofanya sana ni kufukua visima vya baba yake na kusovusovu tu migogoro tu hapa na pale. Mungu akaona huyu hajachangamka. Akachungulia akaona ngoja nimlete aliyechangamka, anaitwa Yakobo. Ndio kwenye Mwanzo 28 mstari wa ngapi? Wa 11, si ndio? Sasa usome huo mstari afu tuunganishe hao watu watatu, afu tutakuja kugundua kitu cha ajabu. Wote watatu walilala madhabahuni. Akafika
Sema akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi mahali pale.
Akalala nini? Yaani katika hao watatu ambaye kulala usingizi ni Isaka tu. Inawezekana naye hatujui, labda alimpa nusu kaputi. Kwa sababu kumchinja bwana mdogo wa miaka 20 alafu Ibrahimu ana miaka 130. Sijui alikuwa na 120. Mimi nilivyokuwa mdogo niliwahi kumuuliza baba yangu, alikuwa mwalimu wa Sunday school. Nilikuwa na maswali usiombe. Anafundisha Sunday school, akawa anafundisha hako. Isaka lala. Isaka somo hili linatufundisha nini? Alafu baadaye anasema maswali, si ndio? Mimi nikanyosha. Na mzee alikuwa akiniona nimenyosha mkono anasema muda umeenda. Nikalazimisha swali nikauliza, baba, kwanza alikuwa mwalimu, mwalimu umesema Isaka alikuwa na miaka 20, ndio. Ibrahimu alikuwa na miaka 120, ndio. Sasa kijijini kwetu kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Ndabiti, alikuwa mzee sana na miaka anakadiriwa 90, hawezi hata kutembea. Nikasema kwa hiyo Ibrahimu alikuwa mkubwa kuliko Ndabiti? Akasema eh. Nikasema na Isaka alikuwa kama, nikamtaja jamaa mmoja alikuwa anaitwa Edward. Nikasema Isaka alikuwa kama Edward ambaye nilikuwa nakadiria na miaka 20 eh. Nikasema alimshikaje kwanza? Sasa mzee ninapouliza hivi anajua maisha tunayoishi nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa mdogo kipindi hicho, lakini kunishika kunichapa lazima ufanye kazi. Sasa Isaka anashikwaje kuchinjwa? Unajua jibu aliloniambia yule mzee? Watu wazima bwana. Akaniambia akanirudisha mwanzo, akasoma miaka ya Methushela. Kisha Methushela akaishi miaka 930. Akasema unajua haya majamaa alikuwa anaishi miaka mingapi? Akasema kwa taarifa yako Isaka alikuwa linanyonya. Sasa kama mtu anaishi miaka 120, unawaza alikuwa ananyonya mpaka miaka mingapi? Akasema kwa hiyo hata akili yake zilikuwa kwa hiyo ilivyokamatwa kuchinjwa wala alikuwa na shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kitu kinachonishangaza, amezaliwa Yakobo ambaye jana ndio tulianzia pale. Amezaliwa Yakobo, kafanya utukutu na mipango yake. Anaenda anakimbia kwenda kwa Labani kwa mjomba wake. Alafu anafika kwenye hii nchi ambako ni mahali pale pale Ibrahimu alipojengaga madhabahu zamani. Anachukua jiwe mojawapo la madhabahu. Na nafikiri Mungu alijua Yakobo ni msera. Hata nikimtokea nikamwambia jenga madhabahu hawezi akaelewa. Mjanja mjanja. Jina lake tu anaitwa mjanja mjanja. Kwa hiyo akamdrive mpaka kwenye madhabahu. Yakobo alipolala akifikiri ni pori la kawaida. Na kikawaida mtu anaposafiri usiku, mahali anapochagua kulala maana yake ndio angalau amepaona ni nafuu na ni salama. Kwa hiyo akachukua jiwe, anapolala tu akapata usingizi ule ule Ibrahimu ameupata kwenye sura ya 15. Kula na kuvaa. Basi. Yaani hata wewe unavyohangaika unataka hela sana, unataka ili weje? Ya unajua ndio maana Yesu alielewa vizuri akasema utafuteni kwanza ufalme wa nini? Yaani aligundua, yani tunachohangaikia, yani hizo stress, hivyo vidonda vya tumbo, ma stress, ma pressure ulionayo, kuchanganyikiwa kote, eti unachohangaikia ni ugali, maharage plus na nguo ambazo na zenyewe ni makatani tu na mapamba.
Yaani ndicho tunachohangaikia. Yaani hivyo tu. Unavyoona watu hawalali wanakuambia sijalala. Majamaa anasoma mpaka anakuwa ni profesa. Yaani kuanzia profesa mwenye akili nyingi na mpumbavu kabisa wa chini kabisa, wote wanahangaikia kitu kimoja. Tofauti ya profesa na huyu ni kwamba profesa akiamini amepata, atachagua anachotaka kula. Alafu huyu wa chini atakula atakachokipata kula. Ndio tofauti yao. Lakini profesa naye anakuja kushangaa amevipata, alafu badala ya kuchagua vyenyewe ndio vinamchagulia ale nini. Vinamwambia usile chenye sukari. Sasa hivi niwaambie tu duniani hapa, hivi ukaambiwa usile kitu cha sukari au cha chumvi, kuna maana gani tena? Yaani eti kula vitu visiungwe. Yaani visiungwe. Au mimi haya maisha huwa nawazaga nasema huu ujinga mwingine wa nini? Haya maisha ya kwanza kuambia unajua maji ufanyeje? Mimi ninavyojuaga maji na kunywa nikiwa na kiu. Mambo ya kuniambia ninywe maji lita 3. Yaani unajua kuna vitu fulani dhambi inatupeleka mahali fulani inajifanya ni utaalamu. Lakini nini ni? Ni dhambi tu. Mungu ameumba mwili. Mwili ukihitaji maji utaona nini? Kiu. Utakunywa maji, maisha yameenda. Ndio maana unakaa siku 3 ngapi hujanywa maji. Lakini unakutana na jamaa anakuambia kunywa maji. Una shida ya mimi nioa mke wangu ametoka kwenye familia fulani hivi za kidaktari za daktari. Yaani unashangaa asubuhi amekuletea mchupa wa maji hivi. Anakuambia kunywa. Nani? Kwanza yote umezoea na kunywa ni kila. Umenipa nini nilichoshiba ninywe mimaji yote? Mpaka nakasirika mtoto wa watu. Kwa hiyo unalazimika wakati mwingine unywe kumridhisha. Anakuambia wewe ukinywa asubuhi inachukua sijui bakteria salama, wanaenda wanameng'enya chakula tumboni. Kaka wewe. Yote haya nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahangaikia vitu ambavyo, na Yakobo alifahamu kwamba yeye anahitaji tu kula, kuvaa na kuwa salama. Basi. Na akamwambia ukinifanyia hayo utakuwa Mungu. Lakini jana nimewaambia kama kuna mistake Yakobo alifanya na ambayo na sisi tunafanya ni hiyo. Wewe Mungu kajipendekeza mwenyewe, kajileta hujamuomba, kaja mwenyewe kwenye viwanja vyako, alafu kakuonyesha hata mbingu, na alikuwa anaona hata yale mapakacha wameshusha. Yaani wale malaika wanavyoshuka pale Yakobo wanavyo nani? Yaani wale waliokuwa wanashuka walikuwa wanashuka kina Raheli wako kwenye yale mafurushi, akina Lea, akina Ruben, akina Simeoni, akina Lawi, akina Yuda, watoto, mali, utajiri vilikuwepo. Lakini Yakobo hakuelewa hiyo formula. Alipoamka akatoa sadaka, akayeya. Kwa hiyo akapishana na vitu vyake. Ndio maana nikauliza, ungekuwa wewe ungefanyaje? Wewe ndio mwimbaji. Mungu anakuambia kaa hapa, nitakubarikia hapa. Alafu wewe umesikia wanatokaga Dar es Salaam. Unapanda gari unaenda Dar es Salaam. Hivi unanielewa? Sio tu swala la kusafiri, lakini naongelea tu, yani unielewe. Si unaelewa? Lakini Yakobo akaondoka. Kitendo cha kuondoka ilimkosti miaka mingapi? 14 kupata wanawake hawa wawili. Na alipigika. Mimi nimechunga ng'ombe jamani. Ng'ombe ni moja ya kazi moja ya kijinga sana. Unaweza ukaanza kuomba Yesu arudi kwa sababu umechoka kuchunga ng'ombe. Kwa sababu mimi nilikuwa mtoto pekee wa kiume, na kwetu kule tulikuwa tunawekeana zamu ili angalau upumzike, inabidi ukawaombe watoto wa nyumba nyingine kwamba nyinyi mko watatu, nyumba nyingine wako wanne, wewe uko peke yako. Mnawekeana zamu ya kuchunga nini? Ng'ombe. Sasa wale jamaa walikuwa smart. Walikuwa hawahesabu zamu kwa kichwa, wanahesabu zamu kwa nyumba. Kwa hiyo wanasema hivi, kila wiki tutakuwa tunachunga wiki moja moja. Yaani kwa hiyo nikichunga mimi hii wiki, wiki inayofuata itachunga nyumba nyingine. Wiki inayokuja nyingine itachunga nyumba nyingine. Kwa hiyo wao wale walioko wanne labda kwenye wiki yao, maana yake watapeana siku moja ama mbili. Mimi nagonga siku zote 7 unajua za wiki. Kwa hiyo zamu inanikuta bado nachoka. Nikasema sasa, mama akawa ananiambia hivi. Anasema tena na hivi ulivyookoka hivyo. Toroka. Unajua mama wajanja. Wenzako wanaenda Kilombero kulima nini? Alafu Mungu ananiambia hivi, nimekuita. Nataka unitumikie, nataka nitakuinua. Tulia. Alafu mama anasema mimi nimeshakutafutia nauli, toroka.
Nenda nawe Kilombero huko, nenda wapi katafute maisha. Lakini for the sake of huduma, madhabahu inaniambia tulia. Kwa hiyo Yakobo alitakiwa alale pale, abaki madhabahuni. Lakini asante Mungu, pamoja na hayo bado Mungu anajisifia. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Na wote watatu walilala wapi? Madhabahuni. Hivi kuna mtu anaelewa kaka ufunuo? Yaani mahusiano ya Mungu mpaka anajivunia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni mahusiano ya madhabahu. Kwa sababu huwezi ukamuona Mungu, huwezi ukajibiwa na Mungu nje ya madhabahu. Mungu hajawahi kuondoka madhabahuni. Ninachokufundisha ni kwamba rudi kwa Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Hajawahi kuondoka madhabahuni. Na yeye namna ya kukutana naye ni hizo mbili tu, ama uanzishe wewe au aanzishe yeye. Akianzisha yeye atafanya vyovyote vile uangukie madhabahuni kama Yakobo. Lakini ukitaka kuanzisha wewe utaanzisha kama walivyofanya akina Nuhu, akina Habili na Kaini, akina Ibrahimu. Yeye alipotaka kuongea na Mungu akajua Mungu haendagi popote nje ya madhabahu, akajenga madhabahu, alafu akamuita Mungu pale madhabahuni, na Mungu akashuka akafanya. Bwana asifiwe. Alafu hata kawaida tu hivi, mnawakumbuka Kaini na Habili? Hivi unajua kilichowafanya wajenge madhabahu walichokuwa nakitafuta? Nani anaweza kukumbuka ile maombi? Unajua wale jamaa walikuwa wanatafuta kibali. Yaani vurugu lote lile walikuwa wanatafuta kibali. Sasa wanajiulizaga nani walikuwa wanataka wakubali? Mungu, watu. Lakini wamekaa kaka na mdogo mtu, kila mtu anajiona hitaji langu ni kibali. Na hata mimi nataka kibali. Jamani, ngoja niwaambie, ukipata kibali raha. Raha, asikwambie mtu. Yaani unaweza ukapita mahali ambapo kiukweli usingeweza kufanyaje? Kupita. Mimi nikianza kukupa shuhuda, nimewahi kupita maeneo ambayo kuna wakati unapozidi kutembea akili za kibinadamu zinakuja, unataka kujikataa, afu baadaye unajitia moyo kwa Bwana kwamba Mungu ameniinua. Mimi moja ya kitu kinifanya nirudi shule ni hiyo. Kuna siku nilionja ngoja ni sasa shida inarekodiwa. Kuna watu ambao sasa hivi wengine hadi ni mawaziri, nikawa ndio watu wananipenda. Wengine walikuwa vyuoni kipindi hicho, wengine walimaliza vyuo vikuu, afu mimi nimetoka kijijini darasa la 7. Kwa kibali cha upako wa uimbaji na neema Mungu amenipa, wale watu wakawa wananiona mimi na wao ni level moja. Kwa hiyo wakawa wananialika mahali wanaongea. Sasa hakuna kera, story kwa ni kera. Wakikaa wanaanza kuongea maisha ya chuoni na sekondari. Wanaongea, wanaongea, wanaongea Viingereza vingi. Nakumbuka neno moja nilikumbuka hadi leo, jamaa mmoja aliongea law of demand. Akasema law of demand. Supplier, sijui supplier nini? Sasa supplier ndio nini? Na mimi nikakashika kwa neno. Nikitaka kutishia mtu na mimi nakapiga hivyo hivyo, law of demand. Utajua wewe utaka kwenda kuangukia nalo. Nikaanza kuwaza sasa hawa watu leo wananiona niko level moja, kesho mimi naweza nikaporomoka, itakuwaje? Na bahati mbaya tulikuwa na akina Sambalat. Angalau kipindi hiki waimbaji mna kesi zenu hazifanani na za sisi. Sisi kipindi hicho kuna mijitu ilikuwa inakuja tena mingine michungaji linakwambia unajua mtumishi wa Mungu, uimbaji ni kitu sio cha kudumu. Na huyu anaongea ni mtumishi, sio cha kudumu. Kwa hiyo jitahidi vyovyote vile, kwa sababu kesho unaweza ukaporomoka. Na tumeona wengi, alikuwepo fulani kaporomoka, kaja fulani kaporomoka. Unajua, unaweza ukafikiri ni sauti ya Mungu, lakini ni sauti ya shetani. Samahani kwa kusema hivi, kwa sababu Mungu hahitaji mtu kwa ajili ya kuporomoka, hajawahi. Hata wewe Mungu hajawahi kukukusudia kuna siku utakuja kufanyaje? Kuporomoka. Ila ukianza maplani yako kama ya Yakobo, ndio utaporomoka kiyakobo, kiyakobo, Yakobo. Lakini mtu wa madhabahu hajawahi kuporomoka. Mimi nilipokuja kuelewa hii siri, nilikuja kurelax, nikasema okay, sasa naenda kuishi kama mwana wa mfalme, sio kama mtu maarufu. Alikuwepo ndugu yangu fulani, nifikiri nimewahi kumpa ushuhuda ndugu hapa. Huyu ndugu naye alitakaga kwanza kutishika na lilikuwa limeokoka liko vizuri, lakini pressure ile ya Dar es Salaam itakuwaje itakuwaje. Lakini kwa kuelewa kanuni nilijitengenezeaga hata kwa utaratibu. Nikifika muda nimeishiwa kabisa, hela ya mwisho ndio naendaga kujichana. Siku moja tumebaki na shilingi sijui kwa 40,000, alafu ni Jumatatu. Maisha ya Dar es Salaam nayajuaga mwenyewe.
Tunawaza hii hela hata Jumapili haitufikishi, na sisi tunajua baraka zetu ziko Jumapili hadi Jumapili. Nikamwambia yule ndugu, kwa hii hela iliyobaki, kwanza alikuja yeye akaniambia, bwana mdogo, hii hela tukanunue maharage na unga na mkaa, ni aibu sana kulala njaa. Nikamwambia okay, ndio unavyowaza eh. Nikamwambia mimi Mungu ameniita. Nikamwambia sasa sikiliza, twende. Nikamtoa out, siku nienda hotelini. Nikaagiza vyakula ambavyo vinakava karibu 20,000 na yeye nikamwambia, unajua kikawaida ukiweka mtu hotelini unaagiza kama anavyoagiza, na yeye akaagiza, afu tukaipiga 40 yote pap. Akasema dogo, kumbe una hela. Nikamwambia ni ile 40 iliyobaki. Akasema kwa hiyo una akili gani? Nikamwambia nimemuona Mungu. Nikamwambia sasa, nikaanza kumwambia vitu kama namchekesha, na naongeaga simple kama namchekesha. Nikamwambia hivi, tena niongea neno gumu kidogo. Nikamwambia mwenye imani na mwenye maombi wakiishigi pamoja, wakati mwingine wanaweza kugombana, kwa sababu mwenye imani huwa anaweza kawa na maneno machache lakini yenye matokeo. Mwenye maombi anakuwa na maneno mengi lakini yakikosa imani yale maombi yake yanakuwa na matokeo kiduchu. Umeelewa hiyo? Na nilimtamkia hilo neno, lakini kwa kweli nilikosea, sikupaswa kumtamkia vile. Nikamwambia Mungu, nikaanza kumpa ushuhuda, namwambia wewe, hivi umenisahau mimi? Mimi ndio yule kijana ambaye Yesu alinitokeaga porini mwezi wa 9, nakumbuka kwa tarehe 11, nachunga ng'ombe, radi inapiga, mvua inanyesha, alafu Yesu ananiambia na kuhamisha na kupeleka Dar es Salaam. Sina ndugu, sina rafiki, sina mtu yoyote ambaye hata ningepotea njia anaweza akanipokea kwa nilivyokuwa. Alafu kweli kawa, baada ya miezi mitatu Yesu akanileta Dar es Salaam. Alafu nikapanga na nyumba, nikanunua na simu. Nampa shuhuda, mimi sipendagi shuhuda nzito nzito, napendaga vile vile vidogo vidogo. Nikasema alafu huyo Mungu ndio huyo niko naye mpaka leo. Yaani leo tena ambapo nina uwezo hata wa kumpigia simu mtu nikakopa na akanikopesha, nitishike eti kwa sababu tumebakiwa na 40,000. Yuko wapi yule Mungu ambaye alinitoa kule? Yaani aweze kunitoa kule afu ashindwe kunipa hela ya kula? Hivi unaelewa? Kilichotokea Mungu anafahamu, kiliendelea hapo baadaye. Bwana asifiwe. Sasa bado nina mifano mingi ya watu waliolala madhabahuni. Hebu twende haraka haraka, naona muda nao unaenda. Na naomba nikwambie, nitatiririka na hawa watu mpaka Yesu, na utakuja kugundua kila aliyelala madhabahuni alifanikiwa. Haya, ngoja tumwangalie mtu mwingine. Tumemwona Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baada ya kupita hao, kwa taarifa yenu, watu wote waliokuja kuzaliwa walijitenga na madhabahu, kuanzia watoto wa Yakobo wote. Na kitendo cha kuwa mbali na madhabahu mpaka wakaenda utumwani, wakakaa miaka 400 na utumwani, hakuna aliyejishughulisha na madhabahu mpaka Mungu mwenyewe alipoamua kumtokea Musa kwenye mlima Horebu, si ndio? Anamwambia vua viatu mahali usimamapo ni mahali pa nini? Patakatifu. Maana yake Musa alisimama madhabahuni, na madhabahu alianzisha Mungu mwenyewe. Afu Mungu akampa maagizo Musa, lakini bado Mungu alimtaka Musa aielewe hii kanuni ya kuja wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo utasoma hiyo Mwanzo sura ya 3, no, ni Kutoka sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Musa alikutana na Mungu. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni Musa. Mimi nataka tusome Kutoka 25 mstari wa 8 na wa 9. Angalia Mungu anachokisema hapo. Nani amepata? Kutoka sura 25 mstari wa 8 na wa 9. Moja ya mstari naopenda sana kuhusu madhabahu.
Neno la Mungu linasema, nao na wanifanyie patakatifu,
Nao na wanifanyie patakatifu.
ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
Ishia hapo hapo. Hayo ni maagizo ya nani? Ya Mungu. Na anamwagiza Musa wako mlimani. Mungu, niliwaambia kidogo hako ka story. Mungu anataka kuja kukaa na watu. Unajua kwa nini anataka kuja kukaa na watu? Ili ni taifa linalosafiri, linataka kufika nchi ya ahadi. Njiani kuna maadui, njiani kuna njaa, njiani kuna magonjwa, njiani kuna umaskini, na wao hawataki hivyo vitu viwafike kwenye maisha yao. Wanamtaka Mungu, maana yake wanaitaka madhabahu. Alafu Mungu anasema nataka mimi nije nikae katikati yao, lakini wanifanyie nini? Madhabahu. Tena mfano na maskani, yani kuna mfano wa madhabahu Mungu alimuonyesha Musa mlimani. Na anayemwagiza ni nani?
Ni Musa. Na hii madhabahu ilikuja kujengwa, na hii ndiyo iliyosababisha Israeli awe anaogopwa kuliko kitu kingine chochote, madhabahu. Na nitakuonyesha ilivyoanza kutembea mpaka ikaja kutufikia sisi. Bwana asifiwe. Haya, huyu alikuwa ni Musa. Baadaye wakaenda, wamehangaika na madhabahu, wameenda na madhabahu, wakati mwingine walikosea, wakati mwingine walipatia. Kesho nitaongea madhabahu namna inavyoadhibu watu. Wakaenda wakaja kina Yoshua wakapita. Kila walipokaa vizuri na madhabahu walishinda. Kila walipoenda tofauti na madhabahu walishindwa. Mpaka wakafika mahali Israeli akafanya blanda, mpaka akafika mahali pa kupoteza sanduku la nini? La agano. Lakini kabla hawajalipoteza, kuna mwanamke mmoja akagundua siri. Nafikiri alipata ufunuo kwamba kuna neno Mungu alimwahidi Ibrahimu na akamwahidi Isaka na akamwahidi Yakobo. Mbona inapita miaka mingi halitimii? Nini kinachosababisha miaka ipite? Akagundua madhabahu imeachwa. Kwa hiyo mwanamke anaitwa Hana akasimangwa simangwa na mwenzake Penina kwa sababu alikuwa mgumba. Akagundua kumbe hata watoto wanapatikanaga wapi? Madhabahuni. Kila kitu kiko madhabahuni. Huyu mwanamke akafunga safari akaenda madhabahuni. Alafu akashandalize mpaka akaonekana mlevi. Kuhani akaja. Na kuhani, mimi nina mashaka, yule mzee alikuwa mlevi. 3 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado,
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Hilo neno, kulikuwa na taa ya kimwili, lakini pia lina tafsiri ya kiroho. Tukisema taa ya Mungu imezimika kwenye maisha ya mtu, maana yake mtu ameachwa na nani? Na Mungu. Maana yake pamoja na uovu wa Eli, lakini taa ya Mungu ilikuwa haijafanyaje? Haijazimika. Endelea.
na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
Sasa angalia, Samueli alikuwa amefanyaje? Hivi mnaelewa nyie watu? Ibrahimu alifanyaje? Isaka, tena Isaka wasema alilazwa. Yakobo, Musa yeye angalau alikutana tu pale nani ile. Lakini huyo Samueli alifanyaje? Alilala sehemu gani? Hebu soma angalia alipolala.
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Endelea chini kidogo.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli.
Sawa, sasa rudi mstari wa juu kidogo uone. Eli tunamtafuta. Aliyepaswa kulala madhabahuni alitakiwa awe ni kuhani, si ndio? Bwana asifiwe.